Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store.
Vipi mtazamaji wa Bongo Boxing Safari, hii hapa ni siku nyingine tena, tumetoka tutokako mpaka Mabibo mwisho ndani ya kambi ya City Center Boxing Club iliyopo chini ya kocha Kiungo. Tumekuja kuongea na Jackson Malinyingi atakayemenyana vikali dhidi ya Peter Toshi mtoto wa Temeke. Kama jinsi unavyoona vibe limetaradad kuelekea tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka 2022 Dar es Salaam pale katika uwanja wa Kinesi. Na mimi ni Dim Tanzania na nyuma ya kamera ni Victor Dennis, na hii ni Bongo Boxing Safari. Endelea kusubscribe, kulike na kushare.
Peter Toshi, jiandae nakuja kivingine, kazi unayo. Jina naitwa Jackson Elias Malinyingi. Maandalizi yangu mimi namshukuru Mungu cha kwanza kwamba yako vizuri mpaka dakika hii kwamba yenyewe na kwamba niko fiti. Japo kwamba kuna wengine anakuambia kwamba fiti kama chuma. Mimi sijawa kama chuma, ila fiti kama barabara ya treni, sababu kwamba kila ukipita barabara chuma, tairi chuma. Yaani hata ingekuwa leo kwamba tusibwage. Lakini kwamba bila kusahau kwamba mbele ya makocha zangu hakuna kinachoshindikana. Saidi Mkola mimi hajanipiga, akanibahatisha. Na ndio maana namtaka leo kesho. Umeona? Yaani hiyo kwamba mimi namtaka leo kesho. Ile sio kacheza ngumi, ila kacheza kiushirikina. Na ndio maana kwamba hata mwenyewe hata nikikutanaga naye Boko, hata mashabiki wake Boko, mimi ananiambiaga ukweli, wao wadogo hakuwezi na mimi haniwezi. Sababu mimi ukiangalia kwamba mimi vikongwe vingi nimekutana navyo, nimekutana na Kamote kwao Tanga, nimempiga kama begi. Wameninyima tu ushindi wangu mpaka leo. Mimi kitu ambaye nachomwambia kitu kidogo. Yeye kwake yeye kwamba kaona labda kwamba kupoteza kwangu mimi kashaona kwamba daraja. Mimi sio daraja useme kwamba kila mtu atapitia. Mimi nitamuonyesha kazi ambayo alikuwa nayo. Sababu mimi najua kwamba ngumi ndio kazi yangu. Na every day kwamba mimi mazoezi nafanya. Umeona? Kwa hiyo kwamba yeye alipokuwepo pale asije akaona mbona kapigwa na mtu fulani na mimi nitampiga. Hiyo never. Yaani kwamba yatoe naandika umie. Hapa mbele yangu kocha kwamba na kocha Amadi Kiungo ana viungo vyote vile kwamba anavitimiza. Kuna kocha Omar Ramazani yupo pale. Yaani kwamba wote kwamba kazi kazi. Kwa hiyo yani kwamba sasa hivi anakuambia kwamba sicheke na nyani utambulia mabua. Ndio kazi iliyobaki. Mimi siwezi nikamhesabia laoni sababu kwamba mimi sio Israeli. Lakini kwamba mwenyewe langu moyoni. Unajua siku zote wanakuambia kwamba mwanaume umepewa kolomeo. Uwezo ukalopoka siri ya ndani. Hiyo siri ya moyo wangu. Ndio. Cha kwanza mimi namwombea Mwenyezi Mungu afanye mazoezi salama na asipate shida aina wote, ili siku hapo kwamba tuonyeshane kwenye ringi pale tarehe 20 mwezi wa 11 uwanja wa Kinesi nyumbani, bam to bam.
Watu shazika hiyo.
Naitwa Amadi Andrea Kiungo. Maandalizi yako vizuri mpaka sasa. Hata mechi ingekuwa sasa hivi sisi tuko safi, tumejiandaa, mazoezi tumefanya ya kutosha, na si mazoezi tunafanya kila siku, hatujiandae kwa ajili ya mechi. Tunajiandaa sisi kama timu, tunaandaa mabondia kusema muda wote wapigane. Kwa hiyo tumejiandaa, mechi hata light ingekuwa leo sisi tungepigana. Vya ziada tumempa vingi, na kama wao ni jimu yao ni nzuri, Firestone ni bondia, kuna mabondia wazuri afu jimu yao ni nzuri. Lakini tutaangalia hapo hapo kusema ni jimu ipi ni bora. Kwa hiyo tarehe 20 na mwezi wa 11 hapo Kinesi utaonekana ubora umetoka wapi kati ya Manzese na huko Temeke. Kila mwanadamu kaumbwa na mdomo. Kwa hiyo kuongea siwezi kumkatalia mdomo wake kusema ongee vipi. Sisi hatuna kufuri za kwenda kumfunga yeye mdomo. Kwa hiyo yeye kaumbwa na mdomo wake, kama yeye kathibitisha hivyo tarehe 11 mwezi wa 11 Mwenyezi Mungu akijalia atuweke salama salimini, wote tuwe hai tukapigane tuone sasa yupi alokuwa mkweli. Kwa hiyo tunachokingoja.
Kwa jina naitwa Sandonga.
Ni bondia wa City Center Boxing Club.
Kabisa.
Tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kutoka tumefanya mazoezi muda mrefu sana kabla ya kuja mechi, na sasa imekuja mechi mzidi kujinoa. Sina mashaka na kapteni wangu na muamini asilimia zote. Na mimi nasema gym coach hatuamini ushirikina, kama walifanya ushirikina hao hapa, sisi tunaamini mazoezi. Peter Toshi popote ulipo. Peter Toshi kokote ulipo, mimi nakwambia kapteni wangu aliogopa kukombea raundi ya ngapi, ila mimi ninavyomuona jinsi alivyo train, yani ukitoboa raundi 4 njoo wangu chukue 50,000, nakupa 50,000 ukimaliza raundi 4.
Mapema tu.
Sisi tunachoambia tu wangojee mwezi wa 11 tarehe 20 wataona heshima inarudi Kinesi, na mimi watangojee tarehe 26 mwezi wa 12 heshima inarudi Arusha. Yaani heshima lazima zirudi. City Center Boxing wenyewe wanajua, yaani moto juu ya moto.
Naitwa Mohamed Waziri, natokea Makatuni Pesa. Nimekuja kuangalia mabondia zetu hapa, kuja kuwapa support. Sisi tunatarajia ushindi, hatujawahi kuangusha City Center. Tuna mabondia wazuri na tuwazidi kuwafua kama mnavyoona nyewe mmekuja kuangalia na wadau kama hivi mablaza wengi nini. Kwa sisi tunatarajia ni ushindi tu.
Ushindi tu.
Yeah.
Ndio mbaya. Anaitwa Ngale Paulo kutoka Mabibo. Sisi matarajio yetu kwa jimu ya City Center, sisi hatuna cha kuongea, sisi tuna ushindi tu. Ushindi wa raundi ya pili, na imani Malinyingi atampiga mtu kama ngoma, kama ngoma atapigika kama ngoma. Sisi tukutane pale Kinesi.
Nauli ya sila, nauli ya sila.
Kwanza ni Sunya mtu mbaya. Mtoto tuliona kazi yangu tumempiga mtu toboa toboa jicho lake.
Hajaona.
Hii ndio City Center. Kuja kukuambia mpinzani wetu bwana ajiandae vizuri sana. Maana tumefanya mazoezi yale ya kutosha kwa ajili yake yeye. Sisi hatujawahi kupigwa sisi. Hatupigwagi sisi hata siku moja City Center. Kwa hiyo tunampa taarifa ajiandae.
Bakari, naitwa Bakari Mtumbishi, bondia na ukuja mpya, kizazi kipya. Kwambia waongo sio kweli. Mimi navunja kauli ya waongo sio kweli. Kikubwa tuje kumuona Malinyingi anafanya nini? Hiyo tarehe 20 Malinyingi anafanya nini? Hiyo Dar es Salaam derby tunataka tuoneshe watoto Mabibo sisi ni noma. Watoto Manzese Mabibo sisi ni noma. Hatujawahi kupigwa. Wamepanda nini? Wamepanda nini? Boti ya vibwengo. Waambie sasa Temeke. Wamepanda boti ya vibwengo. Amtoboi. Tarehe 20 amtoboi, raundi ya pili tu. Anakaa mtu Malinyingi. The Wonder Kid in the building.
Tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka 2022 ndio siku itakayoamua kuwa nani ni nani kati ya Jackson Malinyingi pamoja na Peter Toshi mtoto wa Temeke. Jina langu ni Dim Tanzania, nyuma ya kamera ni Victor Dennis na hii ni Bongo Boxing Safari. Endelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Pia unaweza kutembelea kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Bongo Boxing Safari.
Bongo Boxing Safari. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, kulike, kucomment na kushare.